Hey, mambo vipi? This is the goddess Rosa to the Ree from 255 Tanzania homeland. Nyimbo yangu mpya inaitwa Alamba Chini. Nimeifanya na Spice Diana kutoka Uganda pamoja na The Ghetto Kids, wale madogo walidance kwenye French Montana's Unforgettable, lakini pia pamoja na Gigi Lamayne kutoka South Africa, mad, mad female rapper. I'm so honored kufanya kazi ambayo ni East Africa meets South Africa, brings us closer together, inafanya Afrika inakuwa kama ni nchi moja, kama ni tuna umoja zaidi. Of course kuna mambo mengi ambayo yametokea na yanatakiwa yatokee, kwa sababu katika kila fani lazima kuwe na changamoto, kuwe na blessings, kuwe na wins. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya mwaka huu wa 2019 na kuna vingi vinakuja 2020. Mwaka huu of course tumeumalizia na Alamba Chini, lakini pia next year kuna album inakuja, kuna international collabos, local collabos. Kwa hiyo wow, I can't wait.
No, issue yako na BASATA imekaaje na mmeclear vipi yani kwa sababu hatujapata?
Ipo vizuri. Of course niliweza kukata rufaa baada ya kupewa adhabu fulani. Lakini nikaweza kusikilizwa na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe. Nashukuru sana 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 kwa yeye kunisikiliza na kuweza kufuta ile adhabu ya kufungiwa kwa miezi 6, kwa sababu of course tukiwa tunafanya sanaa hatufanyi tu kwa upendo wa sanaa, tunafanya pia kama biashara. Kwa hiyo ameweza kuniacha niendelee kufanya biashara yangu ya sanaa na kazi zangu za sanaa, na nashukuru sana pia kwa sababu nimeweza kuendelea kuwaburudisha fans wangu, watu ambao wananisupport katika mziki wangu. So yeah, tuendelee kufanya sanaa ya Tanzania ifike mbali zaidi duniani.
Hiyo haikuleta changamoto kwa wazazi na ndugu na familia baada ya hiyo kutokea?
Of course watu wengi sana walikuwa disappointed, lakini ndio tunaendelea kupush zaidi na kufanya vitu ambavyo ni positive zaidi.
Ni 2020 inakuja sasa, wategemee nini?
Wategemee mambo mengi. Nimesema kuna album inakuja, international collabos, local collabos, because there's a lot ambayo tumepanga mi pamoja na management yangu for 2020.
Okay, sasa issue ya management kama unavyozungumzia, je, ni ile ile au ni mpya kama tulikuwa tuna?
Of course mi ni msanii ambaye sipo kwenye label, ni independent artist, lakini nina team yangu, nina watu ambao wanani manage, wana manage kazi zangu, kwa sababu msanii huwezi ukafanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja, mimi na my all time manager, tangia yeye ndo amenipeleka studio the first day, anaitwa John Kiandika, na yeye ndo anafanikisha vitu kibao kibao sana. Mimi mnaniona labda kwenye videos nini nini, lakini yeye huku nyuma ndo anapush mambo. So yeah, ndo tupo naye.
Okay.